Tutarudi. Akasema basi wewe umechukua cheo, wewe fasi yako hapa, wewe fasi yako hapa, wewe fasi yako hapa. Sasa saa hii hiyo kuwapea mafasi kwenye government ikatuletea tatizo. Unaona hiyo kitu umeongea kuhusu mizigo zinatoka Tanzania.
Mm.
Unajua kila kitu kinaungana na watu wanasimamia. Kama mimi nasimamia boda na mkubwa ameniambia wacha hii gari ipite, usiwaulize hata kitambulisho iko wapi, wewe utafanya nini?
Mm.
Sasa siasa ya Kongo imekuja haribika wakati tumechanganya na maadui.
Mm.
Unaelewa? Ile siasa ya Tanzania umeongelea, na sisi tungekuwa tunaweza pata amani, tungijua.
Mm. Mm.
Sasa wakati huyu baba amebana kiti, akaanja funga funga watu wengine, anaanja kuangalia angalia vitu wengine hizi haziendeke, njo tatizo mahali iko.
Sawa. Sasa hapo kaka, mimi wewe umenielewesha vizuri, nimeelewa. Ina maana makosa yaliyofanyika wale watu kuwapa uraia ndani ya Kongo. Unaona?
Tanzania ilibeba, ilienda kufukuza Idi Amin Uganda.
Naam, ehe.
Alafu sasa wajeshi wengine wa Tanzania wafike Uganda waone kuna mali, waseme hapana, sisi ni Waganda.
Naam, wakabaki.
Umeelewa sasa ile style ya hivyo?
Sasa
Sa,
Na
solution hapo najua lilikuwepo wapi? Solution ilikuwepo, sio dhambi kubaki hapo wakimbizi kupata uraia. Kwa mfano, Kenya kuna watu wameingia wa Makonde wa kutoka Msumbiji, waliingia pale kama wakimbizi. Tanzania kuna Wamakonde waliingia Tanzania kama wakimbizi kipindi wanadai uhuru kule Ureno, lakini Nyerere akawapa uraia. Sasa kitu kikubwa ambacho walichokosea Wakongo, na hicho inawezekana wakakifuatilia, kwanza cha kwanza, hata hao walokuwepo wapewe uraia, lakini kitu kikubwa ni silaha, yaani ifanyike operesheni wa kijeshi, silaha zote zirudi serikalini. Ikisharudi silaha serikalini, ina maana mipaka yote inafungwa, inakuwa mipaka yenye ukaguzi, silaha haiwezi kupita, kwa sababu hao msaada wanapata kupitia Rwanda, unaelewa? Na Rwanda ndo wanakopitisha silaha.
Hussein, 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 kitu
Naam, naam. Mm,
No, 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 no.
tunaongelea
Nani Maurice, subiri. Mimi Maurice,
wacha tu nataka kumjibu tu kitu moja tu.
ndio ifo maneno namujibu kidogo kidogo.
Hussein, ile unaongelea ni saa ile uko na usalama,
Kaka Ande nasema tumsikilize kwanza.
saa ile uko na usalama kwako,
mm,
kuna vitu unasema sasa, saa hii tunafanya hii na hii.
mm,
Ni miaka 30 tangu wafukuze Mobutu, Kongo haijawahi pata amani ya kuanja panga security ya nchi,
mm, mm. Naam,
Na
naam,
kuanja panga gizi tutapanga hiyo kitu.
naam.
So hiyo kitu ndio maana unaona tuna shida kwa juu, wakati tunaanja kaa tujipange, kuna amuka CNDP, wakati
Mm, mm,
Maurice,
tunajipanga kuna amuka M23, ndio hiyo shida tunayo, lakini shida yetu na sisi tunataka kujenga, lakini hawatupea amani ya kujijenga.
Maurice, Maurice, sorry.
mm.
Unaona mwaka iliyopita walikuwa shaitika wale watu watumike kwa government sa vile Wakongomani balikuwa zania batesha Wakongomani juu kwa jita Wakongomani. Baada ya pale wakageuka tena. Sasa hii masiku wako nataka kuongea ile dialogue yenye Nangaa kwa sema nataka kuongea ni juu wanataka tena ase kama wale wa wanataka wale wa soda wako kwa M23 waingie mu government ya Congo watumike sa vile Wakongomani. Sasa President Tshisekedi alisema hawezi itika kama wanataka waishi sa vile watu wengine, wakuje waweke mabunduki waziweke wazipatie arme waishi kama watu wengine, watumike walime, wafuge makuku, mang'ombe, watumike kazi zingine, lakini wasiingie kwa government. Njo shida yenye natuma watu hatuelewane mpaka saa hii na vile ya dialogue.
Sawa, sawa.
Wanataka kwa nani kuwakaza waingie kwa soda, lakini government nasema watawapatia makazi, lakini wasitumike kwa government, waishi kama raia wengine.
Kaka, kaka, tukumbuke Tanzania kipindi Mheshimiwa Magufuli anaingia, kama mna kumbukumbu cha
Yes. Yeah.
shindikizie swali bwana Hussein, subiri kushindikizie swali ndio yajibu yote mara moja.
kwa naam,
Ulisema kuna watu ambao waliopewa uraia, si ndio?
naam,
Sawa. Hapo Tanzania ulisikia aliyepewa uraia nani ambaye ameshika bunduki anataka huu mkoa mimi niwe napanga serikali yangu na kufanya vitu navyovitaka mimi? Nani alifanya hicho kitu Tanzania?
Sawa sawa sawa.
Ilikuwaka Wanyarwanda na wakata bakawakimbizaka.
Nauliza sasa hivi au hayo yote makabila ambayo mmechangia na mipaka na nchi zingine hapo Tanzania. Umesikia kabila gani ambao limechukua silaha kwamba tunataka huu mkoa wa Rukwa au mkoa wa Kilimanjaro sisi tu control, sisi tupange serikali sisi na kila kitu kiwe sisi, tuende chukua lugha za Kenya ziwe zinafanya kazi hapa Kilimanjaro.
Sawa, Aya, umeuliza swali zuri sana, yani zuri sana. Shuleni ulikuwa na akili. Yaani iko hivi, kitu Nyerere ambacho alikiwini. Baada ya kuingia vita ishaisha Mozambiki, cha kwanza Nyerere aliwapa uraia. Baada ya kuwapa uraia, akawaambia kila alokuwepo na silaha airudishe, au kama uliinunua kiuhalali una kibali, njoo ugonge upate kibali upya utambulike serikalini kama wewe unamiliki silaha. Alivyomaliza vile, mipaka yote akafungwa, vikafungwa mipaka yote, ikawa sasa kila mzigo unaingia lazima ukaguliwe na migration, umebeba nini, kitu alichokiweza. Sasa Kongo ili ikae vizuri, cha kwanza au waliokuwepo Kongo wapewe uraia, au Wahutu sijui Watusi wapewe uraia wakisha
Uraia wanao, usiongele tena huku, uraia wanao.
naam, sawa ehe. Sasa kitu kikubwa, amiri jeshi mkuu atoe tamko la kila anayemiliki silaha iende serikalini. Kama ulimiliki kwa kununua, serikali ilikukabidhi, uende ikakaguliwe upya ili serikali itambue wewe una silaha. Usipofanya hivyo, ipite operesheni wa kijeshi nyumba hadi nyumba kukagua. Ukikutwa na silaha ambayo haijasajiliwa, wewe ni mtumiwa namba moja.
Bandugu yangu, mnisamee kidogo, nadhani bakate neno kidogo.
Naam. Naam.
Naona mnaongea kwamba utafikiri maeneo ambayo adui amedhibiti tumesha yateka, ndio sasa mnaanza kujadili tufanye nini.
Mm.
Mnaambia kwanza, mnipe taarifa, habari iko aje leo, kuko aje? Naona kama mnaongea kama mko mnapanga serikali. Naomba mnijibu.
Hapana, tuko kwanza najibia huyu kaka nani Huseni ni Mtanzania ko gisi kuko vya alikuwa anatuambia hapa, ndio tuko na mjibu.
Na mimi nitaenda kunjibia na Jeremy. Sasa bwana Bushiri, hicho kitu ndicho wenzetu wamechukulia silaha.
Naam.
Sasa hayo yote
Mm.
kifupi, amani tumeshatafuta kwa muda wa miaka 30 hakuna. Na amani bila mtoto wa bunduki, hiyo amani haiwezi kupigana.
Mm.
Natakiwa adui apigwe mahali popote alipo, na akizidi kuleta hali zake za ubaguzi atabaguliwa mpaka atakavyokufa, kwa sababu kama ni mazungumzo yameshafanyika zaidi ya mara 7, hawataki kusikia. Hotuba ya Julius Kambarage Nyerere, majeshi ya Idi Amin alivyoingia, yeye mwenyewe alipanda jukwani na kutangaza nia ya kumpiga tunayo, nguvu za kumpiga tunazo, na sababu ya kumpiga tunazo.
Mm. Mm.
Hakuna aliyepinga, hawakwenda kwenye majadiliano.
Ni kweli.
Na serikali yetu imesema hivi, subiri, nguvu za kumpiga adui tunazo, sababu za kumpiga adui tunazo, nia ya kumpiga adui tunayo, sababu ya kumbagua tunayo.
Acha na mimi niambie Huseni.
Naam.
Yeah.
Mm. Na ndo maana nikasema kitu kimoja, Wakongo kwanza, jambo la kwanza inatakiwa muungane, muwe kitu kimoja, na mwenye kuunganisha Wakongo ina maana rais wa Kongo na amiri jeshi mkuu. Mkishaungana adui anarudi nyuma. Na kitu kikubwa, hizo silaha hazitengenezwi Kongo, hizo silaha zinatoka Rwanda kuingia kwenda Kongo. Kitu cha kwanza, mipaka yenu muizuie mipaka ili silaha isiendelee kuingia. Umenielewa? Ndo adui mtamuweza. Lakini ikiwa silaha zinaingia, ina maana adui anapata nguvu. Unajua uchonganishi wa design hiyo ni Umoja wa Mataifa, tusidanganyane. Umoja wa Mataifa wao ndo wanachochea na ndo wane sapoti waasi wafanye hivyo ili wao waendelee kuchukua mali.
Hussein,
Naam.
unajua
Nilikuwa nataka kuongea kidogo, nataka
Kitu kina lazima ujue kwanja Congo, unasoma kwanja geography ya Congo.
Ursele.
Mipaka iko, lakini
Zaire huyu hapo chini, Zaire huyu.
Eh?
kuna mahali Kongo hawezi jenga mpaka.
Huyu hapo.
Zaire aongee, si alikuwa anasema nataka kupanda, aongee sasa.
Ni kama gizi kwa katikati ya Kilimanjaro. Sunaona Kilimanjaro fasi iko
Naam.
inagabuana Kenya
Naam.
Zaire ongea.
na Tanzania, na hiyo iko
Bandugu, jambo yenu.
mahali inachungwa dunia mzima.
Jambo jambo.
Unaona, ndio maana unaona kuna mahali hatuwezi jenga mpaka. Kuna hiyo kitu inaitwa second biggest rainforest yenye iko Afrika inatoka hapo, hiyo park ya Virunga.
Naam. Naam.
So hatuwezi jenga mpaka huko, ni kutafuta gisi tunaweza kaa na amani na wajirani yetu, waache kumiliki nchi yetu kwa juu ya uzaidi.
Ndio.
Wanaona, unajua ni kama mimi ni mwizi nikakuja sahii naingia kwa hiyo gari yako naiba taa, kesho nakuja naiba redio, si nimeshajua namna ndakuwa naingia kwa hiyo gari.
Ni kweli.
Sasa mimi naanza kutaka sasa nianje changia hiyo gari nawe kwa nguvu,
Haiwezekani.
nakwambia hata mimi lazima niendeshe. Sasa hivyo ndio shida ya Congo.
Na ndo maana nikasema hivi, ujue Rwanda hawapitii Burundi.
Bandugu, jambo yenu.
Hatujambo, vipi?
Jambo jambo.
Excusez-moi, mimi niko na mifata me nipenda nimjibie yako ndugu yangu Hussein kitu kimoya. Unajua Hussein, vita ya Kongo ilianzaka zamani sana. Na wewe kama Mtanzania cha kwanza unapaswa kujua kama ancien president wenu, yani ule rais wenu anaitwa nani? Nyerere. Nyerere amesababishaka Kongo kuingia vita.
Na
Kwa nini? Parce que à l'époque sa Museveni na Kagame balikuwa tafuta façon ya kuchanger ma régime ya Uganda na Rwanda, mwenye alibawekaka ni Nyerere.
Naam.
Umeona? Natafuta kukurudisha, alikuwa anasema kutafuta amani na baba M23 bale Banyarwanda.
Pascal, Nyerere ni Mtusi, Nyerere ni Mtusi.
Hatuwezi kutafuta amani na watu wenyewe wanafanya nini? Hatuwezi kutafuta amani na watu wenyewe ndio wanapenda kuimpose vile wanataka.
Mimi najua sitaka kuongea naye vizuri, na hata kama yeye anaweza kuwa anajua.
Juu ya nini? Sikiliza ndugu yangu, juu ya nini? Haiko tu ba nini bale Batusi ndio beko ba minorité mu Congo. Hatuyawahi kuona Bavira banasema si hatu abayatupatiaka nini présidence ou bien bu premier ministre bakabeba mabunduki bauwe batu. Juu ya nini? Ni paka bo, paka Batusi, paka Batusi, paka Batusi. Congo kuko 400 kama 50 tribus. Est-ce que ni 450 tribus yote shapita ku présidence ou bien kwa na primature ya premier ministre? Jamais. Pourquoi bale bota bakoka nasema keno bwana na sie tukauane?
Anaharakisha, siwezi kumwelewa.
Paka Batusi, paka Batusi. Le but ya Batusi haiko kusema keno beko ba minoritaire banateswa, hakuna kebe banateswa.
Uko naongea mbio mbio, akusikie, haiko na kusikia, uko naongea mbio mbio, ongea polepole.
Batusi beko na but moya. Okay. Donc Batusi beko na objectif ya bomoya ni kucréer empire ima ya Batusi mu Afrique centrale.
Iko kweli.
Umeona? Sasa kitu kinye kimefanya si Bakongomani tukose amani. Kwanza tuko na wajirani wote wanafiki wote. Unaona? Hakuna hata jirani mmoja mwenye anatupenda. Jirani mwenye anakupenda ni yule atakao kukusaidia. Umeona? Kila mtu dunia nzima na Afrika nzima iko naona mwenye anakia kututesa, mwenye kutuua ni Kagame. Sasa tujiulize, Rwanda iko na frontière na pays ngapi? Burundi, Tanzania, Uganda, Kenya. Pourquoi bana bafungi ma frontière? Juu ya kusema bwana, wewe unamtatiza mwenzako na wewe ndio unasaidia wale waadui kwenda kuua watu Kongo. Sasa sie hatukutaki, tunakufungia mipaka. Ndio nini wafanyi? Mimi una hapa mimi niko Paris. Russie ameattaquer Ukraine.
Kaka, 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 kaka,
Wazungu wote wamemfungia nini Russie nini mipaka.
ngoja nikukumbushe kitu kimoja.
Leo Congo Brazza, leo Congo Brazza ona kwenye iko inaamua kuuzisha partie ya terre ya bulongo yake kubanya Rwanda, kama batafuta kulima batalima vitu gani?
Nataka
Bandugu yangu, tuangalie mbele, ona kwenye Rwanda iko na kwenye Congo Brazza iko ile yote
Ile ni aéroport.
aéroport ya nini? Bakajenga kwa Rwanda.
Ya ebo ba Rwanda ko banaterrir pale kukia kuattaquer Congo.
Ndio bite.
Kaka,
Ndio kusema tuko na baadui babaya, majirani babaya, hakuna jirani mwenye anatutaka. Sasa si Wakongomani tukue tunafungula akili, tusikuwe tuna Tunataka tu kuongea kuongea kuongea, tufanye kitu.
sikiliza,
Ndugu zangu, wanatuua tunaua. Kwa nini Wanyarwanda hawawezi kwenda kucheza Bubembe chini Babembe hawawezi kaitika bupumbafu? Sasa unaikuta banduku yetu, ndio mimi nasemaga banduku yetu Bagoma saa moya. Tusikuwe tu tunaongea, tukue tunareagir. Munyarwanda anaua, tunaua.
Sasa
Unaona? Ba Ukrainien, ndugu yangu, ba Ukrainien abakuwa na nguvu ya kupigana na Rusi.
Ndio benye biko chinja chinja.
Bamefanya.
umesikia? Ngoja nataka nikukumbushe kitu kimoja. Utawala uliopita wa Kikwete, kama una kumbukumbu, Kikwete wakati anamwambia Kagame ukweli, wewe ndo unaua Wakongo. Unakumbuka Kagame na Kikwete walikuwa walivimbishana mpaka walikuwa wanataka wapigane?
Najua.
Ina maana sasa kitu kimoja kilikosa support, kama unavyoongea, umenielewa?
Aha.
Support Tanzania.
Hussein, lazima ujue siasa.
Naam,
Bibi ya Kikwete ni Mhutu.
naam. Ah, Makonde yule baba.
Huyo nani Nyerere na kwa
Makonde, Makonde yule bibi wa Kikwete ni Wanyerere ndo Mhutu.
mimi hapana, Nyerere mwenyewe ni Mtusi
Ndio
wa Tanzania.
Nyerere ni Mtusi, Nyerere sio Muhutu.
mke wa
Kikwete bibi ya bibi bibi ya Kikwete Makonde iko na boda ya wapi?
Kikwete Makonde, Msumbiji.
Tanzania bajuaki infiltration abijuaki sana sababu balivunjwaga ile ukabila.
Ya wajua nyinyi hamjui hizo mavitu, lakini mimi najua, na ndio maana ulikuwa unaona Kagame.
Amjuagi mchanganyiko wa kujitakiza kwenye makabila.
Na
Ndio maana wanasemaga
Tuseme kwamba subiri nimwambie.
wacha nikuulize kitu moja Hussein.
Tanzania hainaga mwenyeji wa ile nchi. Kila nani tu.
Ah, hakuna mwenyeji.
Nani Bushiri, subiri, Bushiri, subiri nikwambie Bushiri.
Mm.
Watu wengi, watu wa raia wengi wa pale Chato unajua kama ni Wanyarwanda, watu wengi wa Ngara Kagera unajua kama ni Wanyarwanda.
Sawa, ni kweli,
Sasa mtu akioa mtu wa hapo akienda kuishi naye Dar es Salaam afu mwambie eti kwamba na mke wako alitoka Rwanda, utampingia?
huwezi kumpingia.
Okay, sawa. Na ni Maurice, ongea sasa.
Ah, sasa ninachokwepa mimi kusema mke wa Kikwete, unajua mke wa Kikwete, mimi ni Mmakonde, natoka Mtwara. Alafu kitu ambacho hamjakielewa katika makabila ya Afrika 80% yanaunganishwa na Wakongo. Yaani Mkongo ndo anayeunganisha makabila mengi. Kwa mfano, Makonde asili yake anatoka Angola. Angola na Kongo imepakana. Asili ya mtu wa Burundi ambaye ni Wabembe,
Sasa no, we Bushiri unataki kuelewesha watu sasa.
Hebu Bushiri, acha uoga bwana, kuwa mkweli bwana, ongea ukweli.
Usitaki kuelewesha watu sasa. Sasa wewe Angola na kuliko boda ya Tanzania. Tena Makonde ndo atatoka Angola aende kuikaa nani? Aende kuikaa Mozambiki. Ungesema watu wa Mozambiki na Tanzania pale sababu ndo wamejenga boda. Subiri.
Inaweza kuwa kweli paske kuna kabila ingine yenye inaishi
Subiri.
asili
ngambo
Subiri kwanza.
ngoja
ya nini ya Zambi na Lubumbashi inatoka
Bwana Pascal subiri kwa
tubi
Tanzania.
Angola, asili ya Makonde, ngoja ngoja, nyamaza kidogo nikupe asili ya makabila ambayo ya Tanzania. Asili ya Makonde, asili yake Msumbiji sio kwao. Makonde anatoka Angola. Angola wakati anatawaliwa na Mreno, wakati anadai uhuru, Makonde akapigwa Angola, akakimbia, akakimbilia Msumbiji. Wakati anafika Msumbiji bado anakutana na Mreno yule yule, akaomba hifadhi Tanzania, akapigana na Mreno Mozambiki. Sasa ninachokuambia makabila mengi yaliyokuwepo Afrika yanaunganisha Kongo kwa sababu Kongo kabla haijakatwa mipaka, Kongo kuzikatanisha kuwa mbili, Kongo ilikuwa ni kubwa. Ukiangalia upande wa kusini, upande wa kaskazini, Kongo inakutana na Burundi. Ukiangalia huku Kongo inakutana